Yes, wagwan people, is your boy DJ Osteke, the party doctor manze. Welcome back to another episode of Reaction and Review. So unajua vile si ufanya, si ucheza tuna mangoma za 254. So few days ago Mr. President alisema wasee waache kwa straight wakwe viwete. Amechoka kulead wasee wako straight, anataka kulead wasee maviwete, eh. So alidai wasee wakienda demo walete nguri ama wajipate wanafanya riot, wanafanya nini, wanapigwa maridhe, sawa, lakini usipige msee ridhe ya kichwa. Raundi hii amesema wasee wapigwe nini, wapigwe one leg, sawa. Hebu tusikie vile alisema.
Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Umesikia? Yeye alisema wasee wasimadwe, sawa, wafanye nini? Waende wapigwe risasi, waende wavunjike miguu, wapelekwe hosi, alafu kutoka hosi wafanye nini? Wapelekwe kotiko, sawa. Lakini Wakenya kama kawa tulifanya ile kitu inaitwanga retaliation, kwani ni kesho?
Ruto alisema wapigwe one leg.
Ehe. Ehe.
President William Samoei Ruto alisema vizuri, ukienda maandamano uibe kitu ya mtu upigwe one leg.
Hey. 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 One lege. Yo, mi sijui si tulitoka wapi, lakini lazima tu turetaliate kila kitu, eh. So Prezo amedai wasee wapigwe ridhe, lakini Wakenya tukasema ah, wacha ikuwe ni joke man, kwani kesho. So hii tunamcounter back na nini na hizo mavitu zinaendelea online na mambo yake. So kuspice up hii kitu yote, kuna msanii aliingia studio akafanya ile kitu, sawa. Ngoma inaitwa Risasi ya Mguu. Na ujue Wakenya wanakuanga creative, yani ilikuwa tu few days after ama ni few hours after wasee washaingia stu na wakafanya ile kitu. Hebu tusikie hiyo ngoma juu unajua lazima tuchambue mziki, sawa. Haya, mziki yenyewe ilikuwa hii. Alright. Hey. Ati
Risasi ya mguu.
Yo man. Yo. But hamtaki Prezo apumue ama mnadai aje?
Risasi ya mguu.
Ati hey, hey.
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu.
The producer Umecheki, yani creativity inakuwa ni one time, sawa. Huyo producer manzee ame mash up manzee, imekuwa ni tight, yani amefanya kitu ingine wazimu, alafu msanii pia amedunda nayo ninafanya sijui.
Usiniue afandema. Ruto alisema unipige risasi kwa mguu.
Bad one, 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 bad one. Siku ya maandamano tunataka tufanye ile kitu, tunaendaje?
Risasi ya mguu.
Alafu tunaambiaje Prezo? Tunaambiaje Karao?
Uwe afandema.
Kwa nini
Ruto alisema unipige risasi kwa mguu.
I'm gonna be posting the link to that song hapo kwa description, sawa? So make sure umepitia pale uende uangalie hiyo ngoma. But still kwa hiyo ngoma ilikuwa ya kuspice up hiyo challenge, sawa? Yeah, ati ya kuambia unaambiaje wasee ati washoot, unaambiaje makarao ati washoot wa Kenya manze. Hebu kwanza tucheck challenge kwanza, alafu sasa tutabonga hiyo story. Kuna challenge moja ilinibamba sana, ilikuwa hii challenge.
Mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Hii umeona gari haina engine, lakini inatembea kama risasi.
Cheki hapo wasee walikuwa wanaonyesha wasee wakitembea kwa wheelchair. So come 2027 Wase watakuwa wakikuja, kila mtu atakuwa anatembea na gari. Na umesikia ameuliza tu vizuri, ushaona gari yenye inatembea bila engine? Sasa wase wenye wanatengeneza ma wheelchair mko karibu kupata mboka. So kuna challenge ingine pia ilinibamba ni
Risasi ya mguu.
Tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Unacheki wase wanaonyesha wase wakaunda paka linaitwaje, wameundia paka logo ya hiyo party yake inajulikana kama United Disability Alliance, eh? Watu wote wenye watakuwa wamepigwa risasi watakuwa na vote through that account, that party inajulikana kama United Disability Alliance. So ukienda maandamano unapigwa ridhe, unaingia chama ya United Disability Alliance. Ogopa wa Kenya. Pia kuna mastudio walikam through na yao pia.
Risasi ya mguu.
Ai.
Tembea kama
Vile katoto kamevaa yellow vile kalikuwa kanazitoka vizuri.
Umepigwa risasi kwa mguu.
Noma sana, noma sana. Nilikusho usiwaicheza na Wakenya. Wakenya wanakuwaga ni gori sana. Lakini pia ikuachia hapo, so wengi walido the challenge. Kuna challenge pia ilikuwa ya ofe.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa.
Huyu sana ndio title deed yake, lakini ni one leg. Unajua sasa Wakenya watakuwaga ni one leg. But sasa pia kuna ya mwisho tu. Ya mwisho. Iko.
Risasi ya mguu. Tembea kama umepigwa risasi.
Mazee hata kama ndo preso, una lead nchi ya wase wako hivi mazee jo, hata wewe mwenyewe utashindwa ni aje, sawa. But what do you feel manze na hiyo statement ya preso? 'Cause unajua makarao ni wale wale, wamekuwa wakifanya hizi makillings hata ka hujapeana order live, unajua walikuwa wanapigana maridhe wasee, mavijana huko wamemado, yani tume lose mayouth wengi sana kwa hizi demos, unacheki. Lakini sasa wewe ukishapeana order, that means karao anaweza shoot msee yote, anaweza mada isikia, cause atakuwa tu na ile ya kujitetea, atakuwa na stand, atakuwa na chance ya kujitetea, unaona, cause atakuwa akisema maybe alikuwa na shoot mguu ikahata ikachapa msee nini kichwa, huyu msee akapass, unaona, cause ako na hiyo, alishapewa order, unaweza shoot kwa mguu, lakini kimakosa huyu msee alimove akapatikana nini, akapatikana kichwa, unaona. Hiyo sasa si kitu fiti, cause saa hizo sasa vile wamekuwa wakifight, wanafight injustice saa hizi kwa Kenya, unapata kawe prezo ungekuwa una try hard sana kucome closer to the people, lakini sasa ukianza kupeana orders kama hii, unaonesha hiyo division inaendelea kuwa big sana. So hao ndo wase unahitaji sana come 2027. Lakini sasa kaa kila mtu atakuwa kiwete, who do you think will vote for you jo? Sasa wenye wanaku advice man, yo, haifai kuwa hivyo jo, Mr. President. Ingekuwa mimi but then ningeenda pale ni rectify hiyo statement manze jo, ni take back my words, piga apology moja safi sana kwa Wakenya, sawa, 'cause si poa. Anyway, mayouth manze, stay safe. Come 2027, unajua vile utafanya. Kama voting itakuwa vote wisely. Peace out manze, tupatane kwa ngoma next. It's your boy DJ Ostar aka the Party Doctor.